Angalau wiki 2 tu kabla ya mwisho wa mwaka wa kifedha mwaka 2023-2024, Rais William Ruto ametia saini miswada miwili ambayo ni miswada ya malipo ya ziada na mgao wa fedha kuwa sheria. Akizungumza Ikuluni baada ya shughuli hiyo, Rais amedokeza kuwa hatua hiyo itaongeza ugavi wa mapato na kuharakisha ukuaji wa uchumi wa taifa.
Rais William Ruto ameidhinisha miswada miwili ikiwemo mswada wa malipo ya ziada na mgao wa mapato ya mwaka wa 2024 kuwa sheria na baadaye kumkabidhi mwanasheria mkuu kuichapisha kama sheria.
In areas that have been hit by the flood.
Ikidhaminiwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya bajeti na matumizi, mswada wa malipo ya ziada sasa utatoa fursa ya kutolewa kwa bilioni 102 ndani ya fedha za jumla.
Following the rationalization of expenditure under various votes, the bill authorizes the issuance of Kenya shillings 102 billion out of the consolidated fund and sanctions its application towards the supply granted for the service of the financial year ending 30th June 2024.
Aidha, mswada huu unatarajiwa kupunguza bajeti ya ujumla kwa mwaka wa kifedha wa 2023-2024 kwa shilingi bilioni 132.46 kutoka shilingi trilioni 3 bilioni 981.53 hadi trilioni 3 bilioni 848.07.
The bill advances the administration's fiscal consolidation plan through expenditure rationalization.
Kulingana na Rais Ruto, mswada huu utaharakisha ukuaji wa kiuchumi na kuimarisha huduma huku ukitenga rasilimali zaidi kwa maendeleo, vyuo vikuu na elimu ya sekondari. Kwa upande wa pili, mswada wa mgao wa fedha sasa utatenga trilioni 2.5 kwa serikali ya taifa na bilioni 400.1 kwa serikali za kaunti pamoja na kuwezesha fedha za usawazishaji.
The bill also actualizes Article 204 of the Constitution on the Equalization Fund by providing for an allocation of Kenya shillings 7.85 billion to the Equalization Fund.
Miswada hiyo miwili imefanyika kuwa sheria hii leo licha ya mazungumzo makali na hisia mseto zinazoendelea kuhusiana na ajenda ya ugavi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu. James Baraka, Runinga ya KU.